Mambo vipi mwanafamilia wa jweeinfo? Tuna imani uko poa sana na unaendelea vyema na harakati za kulijenga taifa, na kwa wewe ambaye hauko poa kwa namna moja ama nyingine, endelea kumwomba Mungu nasi tunakuombea, alafu tunaamini siku moja kila kitu kitakuwa poa kabisa. Sasa kama unavyofahamu kwamba siku kadhaa zilizopita CEO wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, alikubali MO FAYA ya ALIKIBA kuidhamini Wasafi Festival. Haya yote yalitokea baada ya Diamond Platnumz kumwalika ALIKIBA au kumwomba ALIKIBA awe moja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye stage ya Wasafi Festival, lakini baadaye ALIKIBA akajibu akasema kwamba hatoweza kuhudhuria Wasafi Festival yeye kama yeye kwa sababu atakuwa busy kwenye kuzindua kinywaji chake cha MO FAYA kwenye nchi jirani, lakini akatoa ofa akasema kwamba ataweza kuidhamini Wasafi Festival kupitia kinywaji chake cha MO FAYA. Baadaye pia Diamond Platnumz tukaona amekubali, akamwambia ALIKIBA kwamba hilo limepita, kwa hiyo Wasafi Festival tukaamini kwamba inakwenda kudhaminiwa na MO FAYA ya ALIKIBA. Hii ikawa ni ishara tosha kwamba beef ya Diamond Platnumz na ALIKIBA ambayo imedumu kwa miaka kadhaa sasa inakwenda kufifia kama sio kuisha kabisa. Sasa baadaye pia tukaona management ya ALIKIBA kupitia Seven Mosha na management ya Diamond Platnumz kupitia Sallam SK wamefanya mazungumzo na wakasema wanasubiri makubaliano ya maandishi tu, yani mikataba, hivyo MO FAYA iwe mdhamini mkuu wa Wasafi Festival. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kutusanua kile ambacho kinaendelea kwenye dili hii ya MO FAYA kuidhamini Wasafi Festival. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Diamond Platnumz ameposti na ameandika maneno yanayosema kwamba management imenambia kuna kinywaji kesho kinaingia rasmi on board kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018. Labda nikitaarifu tu kuwa kijiandae kutengeneza stock za kutosha, maana sio tu kunywewa bali hata wengine watataka kukiogea kwa promo nitakayokipa. Alafu akacheka. Hayo ni maneno ya Chibu Dangote au Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter, na kama unavyoona ametuambia kwamba siku ya leo kuna kinywaji kinaingia rasmi kwenye udhamini wa Wasafi Festival, lakini kitu kikubwa zaidi, kinywaji hiki kinaingia kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival. Tuna imani na watu wengi wanaamini kwamba kinywaji hiki ni MO FAYA ya ALIKIBA kutokana na kile ambacho tumekisikia siku kadhaa zilizopita, na tunaamini kwamba kama MO FAYA itafanikiwa kuwa mdhamini mkuu wa Wasafi Festival, basi kama tunavyoisikia Tigo Fiesta, basi hii nayo itaitwa MO FAYA Wasafi Festival 2018. Itakuwa amazing sana. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz amekiposti kwenye ukurasa wake wa Twitter usiku wa kuamkia leo. Wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile nikukumbushe kitu muhimu sana, usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana, na ningependa nikukumbushe kwa mara nyingine, wewe ambaye hauja subscribe channel hii unakuwa nyuma sana. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata story zote ambazo zina trend. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema.
Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.